Tuingie tuyaone. Akisha
Nini wa umu?
Ingia, ingia.
Nini wa umu?
Bamuchiprotira.
Ngani naje.
Huyu kuchiprotira.
Watoka no ngaha shefu. Aya magana kumbwira ninjire. Ukundi
Jewe naje nakuja.
Uyu abonye
Sasa
Isaac uramwirukanye.
Isaac, ndaza ari hanze.
Mana hari ibirori hari bikorwa wumva.
Mko sawa? Mabosi wangu mko sawa? Okay. Jambo mama. Mko sawa? Naitwa Alain Nova Irambona. Ndio nawakilisha mbele ya sheria hiki kikundi chote cha watangazaji wa utamaduni journaliste culturel mfunya Kifaransa. Kwa hiyo kuna mambo yametokea, mambo ya ugonjwa kaka maisha, afu ikaonekana wagonjwa wanakuwa wengi hapa na pale, ila sasa kama tulivyofanya si leo, si wa kwanza, si wa pili, kuanzia kwa Salji, japokuwa yeye mpaka saa hii hajapatikana, kuanzia kwa wengine wasanii tulifanya. Huyu Nkundabanu amekufa, akakufa vibaya, hana yoyote. Tulijaribu tukaandaa jinsi tunaweza tukasaidia mazishi yake, hata vile na wenginevyo. Kuna wengine mzee mmoja mazishi siku zinapita alifariki, alikuwa ni mcheza muduri katika kundi la kitamaduni ya zamani. Kwa hiyo ni kusema kwamba kutokana sasa na hiyo hali ya ugonjwa, ndugu yetu, kaka yetu, rafiki yetu, Ndikumana Karim alias KarimBabel ni mwanamuziki. Sisi huwa hapa niwe tunachanganya vipindi, lakini target ya mkubwa ni utamaduni. Utamaduni kuna muziki, kuna filamu, kuna sijui wa kuchora au wote wako katika wa kuigiza comedian, au wote wako katika kipengele cha utamaduni. Hata na wao wenye fashion designer wanatengeneza manguo. Kwa hiyo sasa tukajitolea tukasema huyu mgonjwa ndugu yetu for to support, tulalamike mambo kuwe mazuri, tuone kama support inaweza patikana kutokana na ombi lilikuwa linatolewa haswa haswa na familia na marafiki. Kuja kuona marafiki like Black G, like Lopes Milakulo, like sijui kama nakumbuka mwingine, DJ Pro Niga na wakinani Mr Champagne na wengine, lakini Mr Champagne nimekuja kumuona nyuma.
Mr. Champagne.
Mwanzo palikuwa chanzo cha watu wameanza hiyo watu watatu, Lopes Milakulo, Black G na Jean Kiruna kwa ndani. Sasa mambo akakuwa yani amekawia, lakini wengine pakakuwa Mungu sasa anafanya ya kwake kwa dakika yake, kwa saa yake. Mpaka sasa palikuja ingine nguvu, kapewana ma contact hapa na pale, mpaka wakati sauti kamfikia rais, kule kwa makao yake, mpaka naye akasema acha nitumane watu tufuatilie, tujue mambo anaendaje, anaweza kusaidia nini. Mliona mkono wao, mliona support yao. Baada ya pale tuliendelea tunafuatilia. Kuna watu hamkujawahi kuona kwa hospital, lakini walikuwa wanafuatilia mambo yote karibu juu. Kwa hii hali ya social media habari ni mara moja. Alafu sasa tuliona karatasi, tuona vitu vyote, na hapa niko nawaambia sisi tuko hapa, kingine kikosi nikitumana kukira hospital, tumeenda kuzungumza na Sylvain Pierre, mganga ambaye nasikia aliwahi kuwa wa kwanza kumpokea, kujua hali ya maisha ya afya ya KarimBabel. Kwenye Mkurugenzi pale wa usamulizi mlinda usalama tuko pale na wengine wa kuserikali, chef de zone anajua, mstade anajua kama tuko hapa, sisi tunafanya kitu professional. Yani huyu mwanga tunautaka sisi, tunataka tujenge, hatutaki kuvunja, tunataka tujenge. Sisi tunataka tujue hali ya KARIM BABEL saa hii ikoje? Uamuzi wa kutoka hospital mpaka nyumbani ulishikwa kwa nini? Kweli kuna mpango wa kwenda kutibiwa hapa au nje? Hayo ndio maswali tuko nao na watu wanasubiria jibu. Asante, sijui kama nimeongea vizuri.
Yeah.
Ha?
Yes.
Sijakosea?
Tunakuamini Presa.
Hmm?
Tunakuamini Presa.
Ah, aha.
Mbele yote kwanza nataka radhi, mbele
Halo? Uri he?
kweli Karimu alikuwa hospitali. Kweli nadhani mlikuwa mnaona mtoto alikuwa na hali anapumua vibaya, ilikuwa kila leo tunaingia hospitali.
Nimuzane ivyo bikoresho none santi ntibabarondera babwire ko ari igikorwa.
Basi ile kupumua vibaya, wamefuatilia na madawa kila kitu, akaanza kuwa na fahamu.
Nimunyaruke mu Buyenzi kuri senke. Iwe tora ibintu urafise moto ngaho?
Unaelewa?
Mm.
Kuwa na fahamu, akaanza kupumua vizuri.
Nyaruka mu Buyenzi uca usangaho basi nyaruka unyaruke mbwire Dana aguhe ibikoresho. Unyaruke.
Dokta akasema hivi, tena mtoto anazoea ugonjwa wake.
Nyaruka ubu nyene abandi batanguye.
Sio mara kwanza tunaingia hospitali. Tunaingia hospitali kila leo.
Hawezi kuziweza, atazishikia wapi aziweze?
Kwanza yenye hapa matibabu.
Tubandanye.
Kupata fahamu vizuri, kaanza kupumua vizuri. Dokta akatuambia hivi, hivi anaweza kuwa vizuri, sio lazima abakie hapa. Ataweza kupatwa na ngine madhara makubwa. Moja kwa moja tuende tumpeleke nyumbani, kama ni usafiri atausafiri, yuko nyumbani. Hapa kwa hapa kwa magonjwa mengi.
Mm.
Jumbe madawa kwa mesa mwandika mesa kila kitu, kaambia ni vizuri. Ila akatuambia lakini yote ana hivi anajifunza kufanya kasporo juu anaikaa sana miguu inyooke hapa hapa uani. Akasema sawa, tukatoka tukaenda kufanikisha pesa nikatoa, tukaja hapa. Na mpaka hivi sasa usafiri wa Karimu huko vitambulisho hivi.
Mm.
Mimi ni mzazi, vitambulisho hivi.
Mm.
Madokima ya
Watu haya watoto wangu, mimi mtoto wangu nampenda kama vile mnampenda na mimi nampenda mtoto wangu.
pigeni mapicha.
Mm. Mm. Tutakwenda pala taratibu, okay?
Adusema ndio kwa someni
Tutakwenda kwa hizo ni karatasi za usafiri madokima.
Madokima za usafiri, daktari wa Ulaya anawasiliana na daktari
Mhm.
kwa Karimu.
Deo wa Karimu.
Mm.
Una namba ya simu?
Mhm.
Na ngoja
Ile namba iko wapi? Leta namba ya simu. Juu vipimo tulipima juzi mwezi siku, mimi ndio nitampa figo. Nimeenda na Karimu tukapima damu kukira na daktari ule Sylvie, mnaweza hata mkamuuliza atawaambia.
Kukira alipiga simu enda Kukira.
Mhm.
Mshasikia? Njoo hivyo majibu na tarehe 10 tunasubiri barua yenye itatoka kule nje ije huku ya tarehe 10
Tarehe 10 ya huu mwezi.
Hapana mwezi tarehe
Mm.
tarehe 10 tarehe 10
10 ndio tunapata
Za huyu mwezi wa 12. Mhm.
tarehe 10 njo barua inakuja huku ya kutafuta ya ruhusa ya visa juu
ya visa.
Mm.
wanawasiliana na daktari na Soro na ule wa Ulaya Belgique.
Mm.
Njo madokima haya hapa,
Mm.
Makaratasi haya msomeni mote mnasoma msoma someni basi.
makaratasi haya hapa, hatuna mengi zaidi ya hayo.
Mm.
Siwezi kusema mengi.
Mm.
Vitu vya usafiri vya karibu.
Haya, tutakuja kuona hizo karatasi baadaye, lakini kuna ile transfer ya kwanza ilikuwa imefanyika ya Kenya.
Okay.
Hamkupenda, kwa nini mwaamua kubadilisha?
Ndio nimekusikia.
Sisi
Mimi unajua mimi niko mzazi. Palikuja wazazi wengi na wenyewe walikuwa kupeleka watoto Kenya. Mimi hapa sina amani. Na mimi nataka usalama mtoto wangu. Wakanambia na sisi tulipelekaga watoto wetu Kenya, vilikataaga, tuliwapelekaga India. Wakanipa moyo. Na mimi ndio pakawa mfadhili huko kwa imani yake, na yeye akasema basi mimi na niko tayari kusaidia huyu kijana.
Na hospitali
Bado mtoto mdogo, akatusaidia akatafuta hospitali huko Belgique.
Belgique.
Unajua kwa wanawasiliana na huyu daktari wake.
Mm.
Na ndio alinipigia simu akasema mwambie wagonjwa waende wakajipimishe Kira.
Njo tulienda juzi, tulipima damu, tulipima kila kitu,
Tulikuwa kwa juzi siku ya kama ni siku ya 4, kila kitu majibu yakaenda.
Mm.
micrography yote.
Okay, visa za Ubelgiji ziko vigumu kupata.
Kila kitu.
Mna njia gani au mbinu gani mko mnatumia ili mupate visa ya Ubelgiji hii wakati wa COVID-19, wa corona?
Si tunasubiria
Walitukubalia wenyewe kama ungeona kama hakuna visa wangetukubalia,
awange.
Mm.
wangetukatalia. Lakini waliturazia.
Nasema hilo juu kuna ule mwingine mzazi mgonjwa Ocean ambaye ameenda Mwanzo wa huu mwezi, sijui kama matarehe 20 na ngapi, mwishoni wa mwezi
Ilikuwa ni mwishoni mwa mwezi wa 11.
Oh, mwezi wa 11.
11, yeye kusema aende Ubelgiji, alianza kutafuta visa mwezi wa 7, yaani anapata visa baada ya miezi 4. Mna imani gani ya kuona kama visa itapatikana na usalama na afya ya KARIM BABEL isiende kudhorota?
Lakini wallahi unisikilize, unasikia mtoto wangu.
Juu tunasubiria.
Na kuna watu kabisa na wenyewe kwa napiganisha maisha ya Karimu kule, na wenyewe kwa nasema sisi na sisi tunataka tusaidie huyu kijana wetu kule kule, na wenyewe kwa napiganisha, kwa nasaidia kutaka Karimu na yeye aende kule atibiwe, na wenyewe kwa wasaidizi kama hivyo Mungu amesaidia, na wenyewe kwa nasaidia kule.
Okay. Mama, hapa swali tata ambalo linakuja ni kwamba watu wengi tunafahamu na tumesikia kwamba watoto wa Mheshimiwa Rais pamoja na mfanyabiashara mkubwa Ziranotse ni kwamba wamekuja na waliweza kusaidia, walitoa pesa na kwamba tukapata taarifa kwamba kiasi cha pesa ambacho ilikuwa ni thamani ya milioni 60 sawa sawa na dola za Kimarekani dola 20,000 zimepatikana na zimetimia, lakini cha kushangaza ni kwamba kuna taarifa tunazozipata voice clip na video pia ambazo zinasema kwamba pesa bado hazijaenea, na hizo pesa ambazo waliwaomba Kenya hizo, kutokana na proforma ambayo tunaiona inaonyesha kwamba wamewakata wanaotaka thamani ya dola 20,000 sawa na milioni 60 ambazo mmeomba na tayari zimeshatimia, lakini kuna watu bado wanasema kwamba pesa bado hazijaenea. Ndio swali tata ambalo linazuka. Je, pesa zimeshaenea hazijaenea?
Franga zimeshaenea, lakini mko mtu anaweza kujitolea tu kwa kumsaidia kumletea kawaida tu kwa huruma wake. Anakuja namletea, tunapeleka kubanki. Pesa zimeshaenea.
Tunakula franga, kuna franga tunakulaga kule.
Kweli mmesema mgonjwa ana haki ya kujitibishia kwenye anavyotaka, lakini mpaka saa hii hela za kumtibisha Karimu na Kenya zishatimia, zishaenea.
Na tunasubiria tu.
Sasa hivi kuna kuja ingine njia ya kusema achangiwe kuhusu juu, sijui kama mshajua kiasi cha pesa mtavyoombwa akienda kutuziwa Ubelgiji. Hiyo swali mko mnaitengenezaje? Tuseme hivi hela ikiwa kidogo na wakati na visa mko mnatumia mbinu zote ili patikane mapema, hamuoni kama mko kama vile mnachezea maradhi ya KARIM BABEL?
Ndio mimi nakusikiliza. Na kule mwezi nimefanya mapenzi. Na kule kuna watu wanapita kufanya mapenzi yao na imani yao. Walisema kama na wenyewe watasaidia katika huo msaada wa Karimu.
Wanani
Huko huko
Watu wenye wako kule.
huko ni tunachojua mtu mmoja au contact yake ili tuwasiliane nao.
Namba yake ya simu.
Wana
Ngoja alete namba ya
Nataka
wana
simu.
walete namba ya doctor.
mnanisukuma. Shakushita nyuma.
Alafu hivyo hivyo dada, tunachukua nafasi ya kuweza kukumbushia kuna video clip ambayo ilisambaa mitandaoni ikaonekana sura yako pamoja na mama mkimzungumzia mwandishi wa habari Isaac pamoja na chombo chake cha habari pamoja na sisi waandishi wa habari kwa ujumla.
Mimi ya
Hiyo ilikuwaje na inakuwaje mpaka dakika hii?
yani ilikuwaje? Na cha kwanza naomba msamaha kwa maana watu wengi wamekasirika, wamenitukana, umeshanisikia? Wanisamee kwa hilo, kwa maana sikutukana watu. Umeshanisikia? Wanisamee kabisa Waislamu wenzangu, Wakristu, Warundi yote, na mimi ni Mrundi na Karimu ni Mrundi. Kwa yote naomba msamaha kabisa, mnisamee. Hakuna mtu nimemchafua, sikumtaja jina zaidi ya Isaac TV. Ya mara ya kwanza alisambaza picha kama Karimu alishasafiri na hali hajasafiri. Hayo yote hata kusafiri mimi nimerushiwa.
Alisema anataka kusafiri, safari inawadia. Ya, kwa sababu alionyesha video clip ya passport, kuna mtu alikuwepo na passport.
Na mara pili ule Idrisa walimuoji kama eti ngo sijui ngo amekuja hapa akazungumza na mama eti Mkirundi, yani ko naongea sijui ya uongo tu, na hali sio hivyo, njo vikatuuma. Mshasikia, njo tukatoa video ya Isaac TV nikamwambia hayo mambo iko nafanya, anaongea sio ya ukweli, sio vizuri, aachane na hivyo, asubiri siku tutamwambia njoo ujionewe mwenyewe, ndio atasambaza. Na siku Karimu atasafiri, mtabijua, tutawaitisha, mtamshindikiza, mtayajua. Ushanisikia?
Kadogo swali kidogo. Kenya, kwa nini muamua kuona kama Kenya itawasaidia na wakati kiasi cha pesa cha kusema tibiwe Kenya ndio mkiwa nacho, wakati unajua huyu bibi wa rais mstaafu marehemu Nkurunziza Ndeniza alikuwa Kenya katibiwa na kapona. Waziri wa afya Ndikumana Tadeo alikuwa kule akatibiwa na wengine wanatibiwa, na ni wakati tunajua Kenya ni nchi moja katika East Africa, hata Afrika inasimama vizuri kwa upande wa kipengele cha afya cha kutunza watu. Sijui hamuoni kama mnaweza kuwa mmesikia ushauri wa watu wengi unaweza kuwa unawaangusha mkosi.
Yaani kwa sisi na sisi tunapendelea Karimu atibiwe vizuri apone, ndio tunapendelea.
Na ikonta au utakwenda kumuomba ule daktari wake na
Umeshasikia? Kwa maana wengi walikuwa wakija pale wanasema bana Kenya sijui kuna hospitali mpya wamefungua, lakini hawaiamini. Njo pakatokea mfadhili Belgique, njo akasema acha mimi niwatafute hospitali huku Belgique. Ushanisikia? Na daktari alishapatikana, anawasiliana na Dokta Deo.
kwa Karimu ndio
Na juzi alitutuma vipimo, tulipima micrography, tulipima damu, vyote vilishakwenda. Ndio tunasubiria tarehe 10 watume barua tuone.
Lakini hapo mungali kubarua, hamujafika kwa mambo ya visa.
kama
Visa.
Hiyo namba ya simu nilikosa.
ni visa itatuma nimekwenda kwenda kumuomba daktari kwa nataka kwenda
Juu visa
Yaani hiyo barua ikitumwa ni barua ya visa, kuomba visa.
ni visa ndio
mnaomba visa inaweza peleka miezi 4 au 3. Mnatapokeleaje hicho kitu?
walisema sio muda mrefu sana kwa hali ya
Namba ya simu iko wapi?
Juu wengine tunajua hapa juzi visa yake ilitoka baada ya miezi 4, after miezi 4. Sasa mna imani gani kama hiyo visa itapatikana before mapema sana? Juu tusije kumkosa ndugu yetu na kaka yetu wakati
Na si wenyewe tunampenda kweli.
hata mimi nampenda mtoto wangu,
tunajua.
Tulikuwa tulali, hatuli mpaka hivi sisi wenyewe sisi.
simkatai mtoto wangu. Unaona wazazi wanakuwa wanashauriana kila wanakuja, mimi nilipeleka mtoto wangu Kenya vikakataa, mimi nitakubali na mimi na ile alisema kama sasa kupoteza mara mbili haitawezekana.
Unajua hapa tunataka kutatua hili swali. Kweli
Na mimi nilikaa kwa ile watoto wao.
kuna watu wanasema tunataka tujue. Nani unataka kuuliza?
No ndashaka
Hata sisi kama watangazaji tumeona video ambayo imesambazwa mkasema kwamba watangazaji wako kuwasaidia kitu.
Yo.
Familia kama familia ya Babele inaongea nini kuhusu hilo swali?
Wallahi ni waongo. Wallahi ni waongo. Kuna wengine walikuwa wanatupakazia.
Na umesema watangazaji hamtaki, hakuna watangazaji.
Hapana, hapana, hapana. Kuna wengine walikwenda wanaongeza.
Mmekomesha mtangazaji.
Nyamaza kwanza, sikia nikwambie.
Video imesambazwa, umesema kama watangazaji
Mimi sikusema wa journaliste wote. Nilimtaja nani? Simlisikia mwanzo mpaka mwisho.
Lakini baadaye mlisema eti wa journalist hatukuwatoa mtangazie mtu.
Yo, labda nilikosea sama.
tuwakome.
Okoma komazika.
Na tukome na tumetangaza
Mimi nilimkomesha Izake kwa habari yenye iko naenda maneno ni mengi
Hapana. Mimi kwa hasira mimi nilichukia kwa kisi anatangaza mtoto wangu. Mimi ndio
Habari ya yenyewe sasa mlikuwa mnamsikia iko ni ya uongo kwa hiyo Isaac ni habari gani?
mchini. Ni habari tu nyingi, anaenda anatangaza eti alishasafiri na mapicha niko nayo msimu.
alikuwa na hadisia mengi sana.
Kama Karima amesafiri.
Na ndege na mgonjwa karibu yake.
Ameshasafiri na ndege wanachapa na picha yake pembeni eti ameshasafiri na hali angaliki hapa.
Na pembeni ameshaenda.
Mi picha niko nazo.
Yuko hapa.
Bon, najua labda ni interpretation ya design lakini
nino watangazaji brother.
Umeshasikia?
Kwa
Niko na swali.
Mimi wallahi nakuapia nife, nilale leo
mimi
Kutumwa
siku nife, lakini sikutukana Waislamu wala Wakristo.
eti hela za Waislamu wa kafiri hamuzitaki.
Ama wallahi tuona
Yo. Wallahi
mtangazaji.
Karimu wangu nampenda asifike hapa, atoke
Vivance.
tulianza
jeneza.
Amuulizi kuhusu watangazaji.
kuongea.
Kama tuliza
Mungu
Mimi niko na swali.
na mtoto huyu, na watoto hawa wawili.
awajalie waliomchangia Karimu na mzidishe kumchangia.
Siku zile na hesabia kaburi 14 mdogo ya
Ndio gisi niliongea.
Mimi niko na swali.
watoto na watoto hawa.
Mimi niko na swali.
Sema
Wallahi kama tulitamka
Nova.
Balikuwa 14 na baki na wawili tu.
hilo neno. Niko na wawili tu.
Ushasikia wala
12 wote walienda.
18, 18 mudongo.
Nova, watupatie tuulize tumalize.
Mnanisikia?
Naweza kuuliza.
Mama, mimi niko na swali mbili fupi fupi.
Ndio.
Msafara wa Karimu kuelekea Ubelgiji, Mungu asaidie inshallah aende.
Inshallah.
Inshallah.
Mnatarajia paende watu wangapi? Hiyo ni swali la kwanza.
Panatarajia twende mimi na mama na mgonjwa, juu mimi ndio nitampa figo.
Na mgonjwa.
Okay.
Na vipimo tunapima hivi hapa, ushahidi hivi hapa, vipimo hivi hapa. Tumepima ecography madamu walishaagiza kule
Walituma kule watupime.
Yeah.
na daktari wa kule nje anawasiliana na daktari Deo.
Na huyo daktari wa karibu.
Swali langu la pili, je, itakavyoonekana kwamba Ubelgiji hatuende haiwezekani. Je, tutarudi kwenda Kenya itakuwaje? Kadogo kangine nadokezea,
Vikiwa
Wakikosa
hela imeenea, watu wengine
visa
sawa.
kwa sababu ya maneno ambayo yamepitikana hapa katikati hawarudi tena kuchangia kijana wetu, na ile ya kwenda Ubelgiji itakuja kuwa kubwa kuliko ile ya Kenya.
Sawa.
Tutafanyaje?
Si
Ila na mimi nategemea kwa wenyewe na wenyewe kwa na furaha nataka kumtumikia Mwenyezi Mungu.
Juu pako kundi kule linamsubiri Karimu, pako kundi kule
Nategemea kama kana wenyewe na watanisaidia, wanamsubiri Karimu kwa mapenzi na imani
Ubelgiji.
pako kundi kule na wenyewe wanamsubiria kule, wenyewe watampokea na michango yao.
na watamsaidia.
Ozi, una swali?
Niko na swali. Karimu yuko wapi?
Ameenda mdialize.
Watu wanataka kwa mashine na mtu anataka kumfuata.
Na mkitaka mumfate kule mtamuona.
Mwe nataka kumfuata kule kwa
Yuko mu hospitali militaire.
Hospitali militaire. Yeah.
Sasa hivi
Anaendaka kila siku au
ni siku ya kwanza na siku ya nne.
Leo ni mardi, leo ni lundi na jeudi.
Juu akijaenda lazima wanaendelea wanamsafisha
Wanamsafisha.
mama
Aki tuko na habari kama alikuwa anatia kama ni sindano kusiku ya 80,000 hivi hivi.
Shindano ni ile dawa ya mdialize.
Ni ile dawa hiyo tunatoaga hela.
Yani dialize serikali ilisaidia kweli, ni bure, lakini pako dawa baadhi tunanunua na damu na shashe za damu.
Tunanunua, tukiingia hospitali tunatoka, tunatoa ni hela.
Kila kienda mdialize.
Hospitali mlitoka nyinyi mliamua kutoka au waliwalazimisha?
Sisi hatukuamua kutoka, na sisi tulipendelea asafirie kule kule kwa mganga, lakini daktari ndio katupa ruhusa, akasema hawezi kukaa hapa, anaweza akakumbwa na maradhi, afadhali mtoke, asafirie, yuko nyumbani.
Ni daktari walituambia kama hivi, akasema hivi ameshakuwa vizuri kidogo, anapumua vizuri, kakamatwa na ngine magonjwa. Turudi nyumbani.
Kule mlilipa hela ngapi?
1.5 milioni.
Milioni 1 kama na laki 7.
Mko na ile document, ile karatasi iko tunahitaji hapa.
Okay.
Alafu hapo hapo kuna swali lingine tunauliza kwa niaba ya wananchi kwa ujumla ni kwamba mmetuambia kwamba tayari pesa zimetimia, lakini kuna baadhi ya watu ambaye tuna uhakika kuna mtu ambaye iko nasema kwamba pesa bado hazijatimia na bado anaendelea kuchangisha kwa niaba ya familia.
Wanaendelea tu kumchangia kwa imani.
Huyo mtu ya niaba ya familia ni mtu ambaye yupo na scoop zipo ya, na zikihitajika kumtaja, zikihitajika kumweka wazi, kuna baadhi ya watu wanasema watamweka.
Niaba ya familia.
Anasema ni mtu ambaye anachangisha kwa niaba ya familia na kusema kwamba pesa bado hazijatimia. Sasa huyo mtu vipi na mnawaambiaje wananchi ambao wanatazama sasa hivi wanakutazama moja kwa moja?
Sisi huyo mtu sisi hatumjui. Hizo habari hatuzijui kabisa. Juu sisi tuko mkarakati ya nini? Ya usafiri wa Karimu. Ndio wenye tuko emo.
Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba pesa zimetimia, lakini anayetaka kuendelea kuchangia aendelee.
Mwenye anataka kumchangia kwa imani yake
Karatasi hizi mimi ndio nilikuwa nililipa pesa, lakini sisi
Lakini franga zishaenea.
aendelee kumchangia.
kama eti alilipiwa pesa na serikali na mimi ndio nililipa ile msaada mnaniletea ndio nalipa hemo, ndio yanao na dawa na ndio dawa.
Faktire hii hapa. Mwa zile zile hela njo tunatoa tunanunua dawa.
Hela zenyewe za msaada zilikuwa zinapewa kwenye account, kwenye benki. Ni benki gani?
Ni benki kwa hapa mimi sijui jina ni hapa kukotebu.
BGF. CRDB.
CRD.
CRDB. Muna haki ya kutoa na kuweka pesa mpaka sasa hii?
Tunaweka, hatutoi.
Hatutoagi.
Mnaweka, hamtoa?
Hatutoi wallahi.
Tunaweka.
Hatutoi. Na mimi mtoto wangu nampenda.
Yani mtu akileta hatutoi kabisa.
Hatutoi, tunaweka.
Sasa kama sio siri, unaona hapa mnasema mnahitaji juu hivi kwenda kutibiwa Ubelgiji kama sio kwa Kenya. Watu walichanga pesa juu wakoresha bwana za Kenya. Hivi kuna kuja ya Ubelgiji. Mnaona kama vile hivi mna hela ngapi ili watu wajue wachange ngapi ili zenei. Na wakati hamjajua pro forma ya Ubelgiji.
Alisema kama zimeenea.
Pana franga ngapi? Kama ni milioni ngapi?
Kule kubenki mimi si sabini peleka naweka
Yani mnaweza tamkaenda nayo
milioni zeziko ni ngapi?
Pesa zenye zipo.
ni milioni 7.5.
Unaweza mkatupa namba za
50, 55.
Milioni 10 kama ni 70.
Ngoja ngoja sikia. 70.
kule wanaombaka
Eh?
70 millions.
70 kule.
Milioni
Ma 70 millions. Unauliza 7.5 inaweza kuwa ni 75 au 75. 75 millions franga za Burundi.
Yeah.
Ah, okay.
Swali la mwisho naomba. Kwenye serikali afu kwa huu mchakato wa ndugu yetu ni kitu ambacho kinahitajiwa mwana mtu wa kuwasaidia, kwa sababu mama na wewe hawezi kukimbia hospitali military, wengine aende kwenye serikali nini na nini.
Yeah.
Kuna vitu vingi ambavyo mnavyovihitaji.
Yeah.
Ni nani haswa anashughulika, tukiachana na familia, ule ambaye anashimamia ataulizwa, kwa sababu kuna kwa muda huyu
Yeah.
Ishakuwa kesi ya nchi.
president anaweza kuwahitaji mwe mko hospitali military. Ni nani haswa yuko anawasaidia?
Yeah. Mwenye
Mwenye mimi nilitengua ni mwanamke mwenzangu, tena ni mama wa busara, ni mtu mzima, ni Mwalimu Kito.
Mwalimu Kito.
Anaishi wapi?
Anaishi hapa hapa Buyenzi.
Barabara ngapi
Ni namba yake, ni namba.
Kwa sababu wa mwanzo mwenyewe alikuwa anachangisha, hatukuonaga chochote ila huwa nyuma alisimamia akachangisha.
yeye mwenyewe ndio anavikimbia hemo. Ndio maana nitafuta huyu, nitafuta huyu mwingine ndio ameniona amenisaidia vingi.
Nani alianza kuchangisha?
Lopsi. Hatukuonaga
Okay, ila habari ambazo tuko nazo kwamba eti Lopsi yeye hayupo tena, mlishamfukuza.
Lopsi hayupo wala tukumfukuza, yeye ndio alijitoaga, alimwambia mama kama amechoka atafute wengine mara hii mara mbili.
Yeye mwenyewe wallahi.
Yeye mwenyewe kajitoa.
Ainaambia mama
Ametoroka na pesa.
Sijui kwa kumuuguza Karimu, kwa kufuatilia Karimu. Aliniambia hivi, mama, nimeshachoka, tafuta mtu wa kunisaidia kumuuguza Karimu.
Akakupatia hela lakini ashapata.
Eh? Faranga.
Hela ambazo zilikuwa zinafikia kwake.
Haujawahi paiwa hela kutoka mkono wa Lopsi?
Lopsi na Black G.
Yaani franga zote amekusanya hajawapatia franga.
Walikuwa wanatuma
Wanatuma hela, nampa yeye
Kama kiasi cha pesa ngapi?
Zenye tunaona
Kama ngapi? Pesa ya mwisho kukupa ilikuwa pesa ngapi?
Anapeleka kubanki.
Mama
Yeye huyo ndio alikuwa anapeleka kubanki.
Mama Mwalimu Kito njoo
Lopsi.
Sawa, sawa.
Lopsi,
Mama na dada, wasanii wameungana wakafanya show kusaidia KarimBabel.
Mwenyezi Mungu awajalie.
Pesa imewafikia.
Pesa ilitufikia.
Kama pesa iliwafikia sasa na mko na mtu ambaye anasimamia kisasa, inamaanisha na hizo 70 milioni mko unaongea, amko na yani amko sure nazo. Maana pako wengine mtu kisasa anasimamia kazi zenu. Tunataka kujua sasa, tunataka sasa mtuulizie kama ni pesa tatuulizie, wewe mlisema kana anasimamia hii nani?
Mwalimu Kito.
Wewe atuambie vizuri pesa ya iko, maana unasikia nyinyi hamsimamii kitu. Inaonyesha na franga zenyewe ziko kisasa mzijui.
Na tukaenda kwenda kwa tunakwenda naye.
Ehe, wewe sasa mwalimu sasa anahitajika.
Mama, tunahitaji kama inawezekana Mwalimu Kito apigiwe live tumsikize.
Ndio, kwa sababu hizo pesa tunataka kujua pesa Na tunataka kujua kama pesa wasanii wametoa.
Acha mimi nimpigie namba yake.
Namba yake imezimika tena, mimi niko nampigia.
Dada, mmejipa muda wa kutafuta nani gisi ya kwenda Ubelgiji. Bana, hii miezi ikiisha tunaona vya Ubelgiji vinakataa, si tunaenda kama ni Rwanda, kama ni Tanzania, kama ni Kenya.
Pale, lakini najipa
Ni muda gani, kiasi gani umejipa?
Mtoto wangu.
Aha, mjipa kiasi gani cha muda ili mjue kama hiyo ya Ubelgiji kikataa mtafanya.
Sababu mama anampenda kuliko sisi, lakini na sisi tulikuwa ndugu zake pia. Mtuambie
Juu kila kitu ni kujipa muda. Ni kujipa muda. Nishawaambia mambo ya visa sio rahisi. Sio rahisi kuyapata, hata vile na serikali naweza saidia, lakini sio rahisi kwenda Ubelgiji. Sasa kama vile mmeamua kwenda kutunzisha Ubelgiji, mmejipa kiasi cha muda gani wa kusubiria ili mkiona vinakawia mnaachana nayo mnafuata ya Kenya au ya pati nyingine?
Sisi tunasubiria tarehe 10. Hiyo barua ikifika ndio tutajua la kufanya.
Inasemekana kama Karimu kwa sasa anatembea mitaani na majuzi wamemuona sehemu 17 kwenye saloni kama wanamshevu sijui vile. Na zingine habari zinasemekana kama ati amekuwa kwenye salon, na zingine habari zinasemekana amekuwa kwenye restaurant fulani hapa hapa hapa.
Karimu atoke hapa.
Tokea ametoka hospitali hatoki hapa.
Hajatoka hapo la hajaenda msalo, si mtamuona.
Yani anatoka kule kunani kudialize ni hapa.
Hapa hapa.
Atembei na hiki kilicho kiti chake kile.
Hafanyi movement yoyote.
Picha yenyewe ndio hii hapa.
Walimwambia waona.
Unaona picha yenyewe? Hiyo ndio inayosambaa, unaona aliko? Unaona? Mnaweza mkasema sababu.
Au ni ya zamani?
Hapana, sio ni ya juzi.
Labda ni ya zamani alikuwa tujatangazisha.
Ni ya juzi juzi.
Okay. Haya.
No, kwa kumaliza mama na dada, kisasa watu wako wanaandika kwa sana video ambayo mmesambaza nyinyi. Sijui kama mko mnachukua kawaida, lakini video kubwa sana na umesema maneno ambayo watu wengi hawakupenda. Na kisasa watu wako wanatuandikia kwa sana, wanatuuliza watangazaji wamewakomesha, unaona? Wamewakomesha kwa sana. Lakini tunataka kujua nani neno gani mtaweza sema, kwa sababu ile video imesambaa na umesema maneno ambayo hakupatia heshima kila mtu, na sana sana kwa watangazaji, kwa Isaac na ni mtangazaji mwenzetu, ndio.
hususan kwa Isaac ambaye ni watu ambao kama
Na kisasa watu wamesirika.
Cha kwanza watu tunaomba samahani.
Ndio.
Kizani shaomba msamaha. Watusamee, roho ina mfupa.
Mimi nilifanya roho ya joto kwa kusikia uchungu, kwa kitu anatangaza maneno yasiokuwa eko na mimi siyajui.
Kwa sababu Kwa sababu mtu umeikaa kimya, mko mnashuhudia.
Vya mgonjwa, alafu habari zinatembea zenye hatujui, mapicha tunayapata, mavideo, vitu gani, roho inauma. Umeshasikia? Roho inauma. Na mimi sikusema wa journaliste wote, na kama nilitamka vibaya ilikuwa ni hasira, mnisamee. Nilimtaja Isaac na namba yake ilikuwa nayo, tulijibiana akaniblock.
Haya, asante.
KarimBabel baba, KarimBabel mwenyewe sijui naye amesema kwenye video hiyo ameongea na akakomesha.
Aliongea, alisema hivi hizo habari unaenda unatangaza.
Kwenye video Karim alikuwa anaambiwa aseme, sema hivi,
Anaambiwa sema hivi na sema na wewe.
Na anakuwa anamwambia sema hivi.
anaambiwa sema.
Sema yeye. Na mwalikuwa anasema sema na wewe ni nani?
Nina habari kama ni mwalimu Kita.
Hapana.
Njoo namwambia sema.
Walikuwa naye sasa ilikuwa ni dadake.
Hey.
Unajua roho
Dadake.
Ni huyu.
inauma.
Roho
Aliyekuwa na
Roho inamfupa.
inamfupa. Mimi roho na roho ya
Haya, twende. Acha hayo tupuuzie, lakini hivi si kama si watangazaji tunapeleka kama tarehe 10 tutakuwa hapa tena, mtuoneshe hiyo barua kutoka huko, na tunahitaji, natoka hapa niko na namba ya huyo daktari wa Ulaya, tuanze mawasiliano na Dr. Deo. Asante sana.
Asante, tunashukuru, lakini wandugu zangu wanisamehe.
Ila naombeni samahani na wataka radhi
Lakini sasa hivi mwa huu muda wote akipata matatizo na hela iko hapa nani kwa account.
Mimi nategemea kwa nguvu zenu na kule wanafanya nguvu zao.
Mmejipanga
Sisi wote hapa tunampenda na wote mnampenda sana, wote mnampigania.
Sisi wote tunampenda.
Mwe mlifanya nguvu zenu na kule walizipa nguvu zao, na ndio wakanipa na moyo. Sasa nitakataa.
Lakini kuna kitu mama alikuwa anataka kuongea ukafika nasema. Sasa maza vitu vya hivi maneno yanakuwaga mengi. Unasikia? Hapa ni half microphone. Mkiendelea kujibishana na watu kama mimi unanikumbuka.
Na nakufananisha lakini
Mnanikumbuka nilikuja baada ya siku 4 Karima ameingia pale.
kule
Nikaupatia interview nini. Sasa kwa hiyo cha kufanya ni kimoja, kwa sababu
Na pako wengine journalist alikujaga akaniita pembe huyo.
sitaki kujisemea juu watu wote walifanya kazi. Sasa kitu chenye kiko hapa hivi, sisi ni kioo cha jamii. Hivi tunaenda radio ni kitu ambacho kinasikilizwa na kila mtu. Haya ma TV online kila mtu anaangalia mpaka maomani mpaka mawapi, tuko live.
kwa live kabisa.
Sasa kitu ambacho kiko, mfanye nguvu watu wajue juu hapa ndani pako kitu ambacho watu wanaweza kusema kama ni escroquerie. Watu wanasema mwe mnataka kwenda Ulaya, akipona mjendee. Juu watu wengi wanaifanyaga. Sasa kwa hiyo kuonesha kwamba mnarudisha shukrani kwa watu ambao waliwasaidia, mfanye lolote liwezekanalo Karimu akatibiwe. Ndio shida yetu sisi. Hizo pesa hata wakiziwanyang'anya hawatatugawia nazo, na tuna haja na mwe mna haja nazo. Kabla Karimu kuumwa mlikuwa mjaomba msaada. Sasa kwa hiyo mfanye hivyo watu wasije wakaelewa kivingine.
Nilikuwa na swali la mwisho.
Na shukrani Mwenyezi Mungu ajalie.
Sawa.
Tulisikia habari zinasema kama zile franga zenye walikusanya za kutoka kwa sema eti ni franga za ukafiri. Ni ukweli ama ni uongo?
Yo Mungu wangu we.
Za ukafiri ngozi juzi zimetoka muziki.
Maneno ni mengi tu mjini.
Anasema kwamba eti zile pesa ambazo walizokusanya katika concert ambayo iliyokuwa ya kumchangia Karimu, eti ni
Anasema lakini za ukafiri.
Ngozi.
pesa ilitoka katika mambo ya kikafiri, hawezi akahitajika katika mambo ya Waislamu.
Wallahi na hapa kama tamka hilo
Ale sio
Sikia
neno,
nani
nikwambie, sisi tunapambiwa tu maneno tu mengi ya uongo yenye hatujui, yangine wanaturushia masimu.
unasikia Karimu wangu anatoka jeneza, anatoka hapa na wallahi tunapambiwa maneno mengi sana ya uongo tu wallahi. Sasa nita nikasema hivyo. Mimi mjomba wangu ni Mkristo, mamangu ni Muislamu, babu yangu mjamaa ni Mkristo. Nitakuwa tulikuwa tukana familia hapa, tuko familia. Kama uko kwa Muislamu una Mkristo familia.
Hizo habari ni za uongo kabisa.
Wallahi ni yangu, wallahi ni yangu, sikutamka hilo neno makafiri.
Wallahi tuna ya habari za uongo, maneno ni mengi sana. Wallahi maneno ni mengi.
Wazee? Sawa?
Twende sana na neno la mwisho.
Mko sawa?
Maneno ni mengi sana hapa mjini, wenye kujitungia wanasambaza, sisi hatujui hata kimoja.
Wallahi samahani, sijatamka hilo neno wala tuzidisha maneno ya uongo. Wallahi kama nisema hilo neno, mtoto nina watoto wawili duniani, nisikia Karimu wangu amekufa, toka hapa nalia mtoto mtoto yangu itagusa.
Mama, tusifiki mbali. Kwa kumalizia, kaneno ka mwisho kwa watu wakuwa wanawafuata kwa saizi.
Na kwa hai zake pia ambayo mliweza kusambaza video kwa kumuongelea yeye. Neno la mwisho.
Hapa kwa watumishi wa Isaac TV wale njoo hawa.
Sawa sawa, ni
Watamfikishia habari.
Guys,
vizuri
Ile nani ufanye video nyingine iko itekeleze.
Tunaanzia tuanzie kwa Isaac afu na kwa wengine watu wakuwa wanatazama wanawafuatilia.
kuhusu
Neno la mwisho tu la
Kumalizia, tumalizie tu.
Mimi neno la mwisho, naomba wa ndugu zangu Waislamu na Wakristo wanisamee kama atakuwa nilisema vibaya, ila mimi sikutamka neno vibaya.
neno la
Naona wote niliwalilia kwa machozi yangu, nililia, wakanitia imani, wakanisaidia. Mimi siwezi kuwatukana. Kama atakuwa nilitereza nikasema vibaya, wanisamee.
Kuhusu Isaac.
Eh?
Isaac.
Lakini Jaka namwambie anasema madogo juu ananichafua sana, ananichafua sana.
ajirudie emo, kwa maana Izaki habari iko naenda natangaza zenye sisi hatujui, na tuko
Kuna ushahidi ambao Isaac anakuchafua?
Tunaona matelefoni.
na mapicha na mavideo,
Okay, ile habari ni Idris ndo tulimuona iko naongelea maneno lakini
na alikuwa na Izaki wakuwa na
Isaac ni mwandishi wa habari alikuwa anamhoji.
Alafu nani
Kwa ufupi, kwa ujumla tumalizie hivi.
Anasema maana mmebeba tano.
Tumalizie hivi kwa ufupi. Tarehe 10 mwezi Disemba ni jeudi, kesho kutwa tutakuwa hapa, tutapiga kambi hapa.
tutakuwa hapa tena.
Nataka nisaidie first, musaidie namba za ule dokta wa Ubelgiji, afu na Deo ya Deo pako kikundi kiko kule kiko naongea naye pako kwa hospitali kule.
Nitazitafuta.
Deo kuna shida na kila hospitali ya Sylvain Pierre kuna shida. Tusaidie namba ya huyo dokta wa Ubelgiji, afu tusaidie
Ngoja nitaimota kwa daktari.
Na wewe mtana shima
hii nani, tunataka tuipige picha ile facture ile ya kulipa mganga, na nataka zile document nazo tuzipige picha afu tuondoke.
Sasa ya kwa mganga.
Hapo tuondoke. Mimi yote ndabarudishia. Asante sana. Guys, unaweza kwenda tupigie tu hapa, hakuna shida. No, tufanyize tu hapa. Hakuna shida.
Photo de famille wazi. Sasa reka tuko familia sisi.
Wazee,
Ozi.
hii hapa ni facture. Hii hapa ni facture. Nkurikiye Stumai.
Njoo binti wangu.
Ndio huyu. Nkurikiye Stumai ndio dada. Sawa. Privé laboratoire. Reçu pour facture. Nkurikiye Stumai. Wala naona hii ni ya suite. Pako kale kangine kamurefu hivi. Ni haka. Ni haka. Kaliandikwa mganga huyu alikuwa ni Kaneza na Dash. Naona sign yake hapa. Hii yote bili niko natafuta zile pesa ziko wapi? Kwenye panaandikwa pesa le 24 jamais. Dada, naweza saidia nione ile bili ya 1 million 500 kwenye zinaandikwa.
Ndio kwa hiyo karatasi.
Kwa hii.
Kwa hiyo hii mtoka mashine.
Ndikumana Karim ni muganga hana kashe. Sorti le 1er décembre 2020.
Wanatoka tu hesabu hii ni hesabu.
1 million 658 640. Njoo hizi zote. Donc sio 1 million 500 ni 1 million, mnasikia? 1 million 658 640 francs bu.
Nililipa kwa mganga.
Njoo bill walilipa kule kwa hospital. Hopital militaire. 1,658,640. Hanyuma kuri konte hariho amafaranga ashobora kuba angana canke arenga imiliyoni 75 y'amarundi nkuko tubimenye ngaha. Iyi ni attestation médicale numéro 60 633/767 43.4. J'ai sous-signé Dr Chloé Ndayikunda, médecin directeur général des services de santé de la lutte contre le sida, atteste par la présente que compte tenu des conclusions de la commission médicale réunie en date du 26 novembre 2020 et composée de docteur Nsengiyumva Carlos, président, Karegwa Thierry, membre, l'état de santé de M. Ndikumana Karim nécessite un transfert à l'étranger. Monsieur Ndikumana Karim est autorisé de se rendre à l'étranger dans un pays de son choix pour des soins spécialisés non réalisables sur place pour une durée ne dépassant pas 6 mois. Ni ukuvuga ntashobora kurenza amezi 6 atagiye kwivuza.
amezi 6.
Ni mu gihe kumbura ya mezi 6 yaharura kuno munsi nyene rino kete ryaterewe ku gikumu itariki 26 z'ukwa 11 2020, bisigura ko amezi 6 ari mu kwezi itariki 26 z'ukwezi kwa kane 2021.
Kane.
Kw'iyo sango itariki 26 z'ukwezi kwa kane 2021 aba yataragenda, ubuzima bwa KARIM BABEL buzaba buriko burononekara. Le 26, no, le 26 avril 2021, kuko abaganga bavuga ko ari amezi 6 atarenga.
2021.
Fait à Bujumbura le 26 novembre 2020, le médecin directeur général des services de santé et de la lutte contre le sida, Dr Chloé Ndayikunda. N'uyu turaza kumukenera. Iyi mwayifotoye? Vous pouvez toujours prendre photo.
Naomba nani? Ragi.
Zana iyo appareil, zana iyo appareil.
Mwashobora gufata ifoto y'iyi. 6 mois, il faut ajouter.
Dukora tubisa n'abandi, dukora tubisa n'abandi.
Uhejeje bisa n'abandi. Voilà.
Iyo ngofye. Hanyuma icyari gisigaye byose nibyo kwa muganga. Kira Hospital Nkurikiye Tumaini. Voilà. Ahari itariki 3 z'ukwa 12. Aha mwagiyeyo vuba.
Ni hapa hapa juzi, sio mbali.
Le 3 c'était jeudi.
Yeah.
Aha mwari mugiye échographie abdominale, okay? Umva n'ubundi aho mwavuye muri hôpital militaire mugabo muca kurikira.
Yeah.
Voilà.
Nova.
Merci.
Binjiye abantu bagiye.
Merci.
Mama mbali salama.
Okay. Merci. Sawa sawa. Ozi? Dada. Lakini ya namba ya dokta.
Microphone ya nani?
Unaweza kuomba mama unaweza kuomba ule mganga. Leo.
Na ma interview ndiko ndakora se kwa sa.
Bo, wewe
Njoni tupige foto ya familia twende.
Famille.
Ujulikana, ushajulikana.
Hamna shida.
Mshatusora gripe muravuga.
Aha. Agafoto nga agarara ngaha mwese.
Okay.
Wewe yanditse amateka kwa Idris.
Mama, unakula show? Unakula show? Ah, la ilaha illallah. Weka mkubwa sana.
Bali. Toa makamera ama nivunje. Nova. Nova.
Ateye ubwoba kweli.
Recording. Telefone yangu rero.
Iwanje.
Recording muri phone yawe.
Inganga banyihaye.
Ni phone, recording.
Ndagabanyiriza nkumva.
Nabiboye nangana ikindi kintu barashaka niyo uza gutangura mani ura abanyagihugu niyo uza gutangura imbere ava ko twumva mu rupangu bagundanya ate igikosi kira.